Mama! Oye, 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 by the way, for the first time tuko na Mluya wa Busia in the building, Mr. Kristoff, inakuwaje bro?
Wagwan wagwan, fiti sana.
Uko poa? Juu mpaka chini umevaa shilingi ngapi?
Hata sijui man.
Tuanze touch ya dread kidogo. How much pale?
Dredi.
Eh.
Mitengenezwa na boy wangu anaitwa Ian, hiyo tengeneza na 3000.
Yani kutaja how much Ian? 2000.
Yeah.
Miwani.
Miwani hizi ni gani nimevaa?
Ziangalie kwa hii kamera hii tafadhali. Hii kwa hii kamera.
Ah, hizi siwezi sema price, KRA wanaweza kama.
All right, in America, right? In America. Change ni nini hapo kwa shingo bling bling?
KRA watanikujia manzi.
Eh, saa tuambie hapo saa.
KRA watanikujia.
Simu ya iPhone ni mbili.
KRA watanikujia.
Belt, belt, belt. All right. Sasa nikuulize, ulipoenda Amerika miaka 2 iliyopita au ni one year plus, mipango kwanza ilikuwa umeenda kibiashara ama ulikuwa umeenda kimuziki ama ni kifamilia? Naomba tueleze.
Nilikuwa nimeenda kibiashara, the first time nilienda ilikuwa show.
All right.
Ilikuwa Las Vegas.
Yeah.
Yeah.
Dada, mlikuwa pia na naibo yuko?
No, naibu hakuwa ameenda bado. Yeah, alikuja after.
Alikuwa bado ako Kenya. Yeah.
Hiyo time tulienda na Arrow Boy.
All right.
Yeah.
Kabisa. Ningependa kusikia from you. Tuambie maana umekaa pale kwa muda wa mwaka na that is around 2 years kama sijakosea.
Niko in and out. Hata April narudi.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Hebu tuambie, let's talk about music industry ya America. Kipi ambacho umeiba kule kidogo, idea gani ambayo Kenya ikiongezwa tuta boost muziki wetu?
Kuboost mziki.
Ehe.
Yeah.
Kuboost muziki ndio umerealize.
Online promotion, yes.
Yeah.
Yeah.
Ya America iko juu zaidi ya Kenya.
Online promotion.
Alright.
Yeah.
Kabisa. Kila msanii anapotoa ngoma kuna ngoma ambayo huwa inampush zaidi, inamfikisha mahali na change life yake. Dundaing yako na King Kaka. Tuambie mbona hautawahi sahau kwa maisha yako?
Hiyo ndio ilikuwa I think life changing song yenye tulifanya.
Yeah.
Actually hata hiyo day tukienda Vegas, mi niko na perform club hapa, then King Kaka na perform opposite.
Yeah. Aha.
Same night.
That is Las Vegas.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Same song performing in two places.
Same. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Hiyo the reception ya music venye ilikuja kwako ilikuwa vipi na ulijifeel vipi?
Ah, ilikuwa poa sana, nikashukuru mafans mazee, asanteni sana.
Yeah.
Yeah.
Kabisa. All right, I want to hear from you. Big Band Party is out now. Si ndio?
Yeah.
Ngoma moja amazing stuff ambayo nimeipenda sana. Video kali imedrop jana.
Asante sana.
Hebu let's talk about Big Man Party. Umerudi Kenya na bang kali.
Na bado hii mwaka itakuwa noma.
Na bado. Oh yeah.
Yeah.
Let's talk about the song, the idea, kila kitu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ah, Big Man Party si ni sherehe tu, waswaji bambe ama vipi? Hakuna idea hapo.
Kabisa.
Idea ni amka wewe, enda tafuta mangels, tafuta matei, piga luku safi, enjoy.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini Monday make sure biashara inaendelea. Weekend jienjoy, lakini fanya biz.
Yeah.
Yeah.
Kweli. Pia nimecheki kuna ngoma audio imetoka kuna Arrow Bwoy kama sijakosea.
Yeah, tuna album inaitwa Pull Up.
Yeah, pull up.
Yeah.
Yeah.
Video ina come out very soon.
Yeah.
Yeah.
Now you are back in the country, shughuli ni nyingi, should you expect some kitu kama EP hivi ama album ina come through?
Album bro, album, album, yeah.
Yeah. Wasanii from nje ya Kenya.
Yes, Nigeria, TZ, South Africa.
All right. Yeah. Kabisa.
Yeah.
All right, I can see now it's now 12:36. I want to give this chance kwa one of our familia moja, mtu mmoja familia aweze kuuliza swali moja tafadhali kwa Kristoff. Give me the other mic kindly, DJ Wizi. Tunipatia mic moja. Mtu ambaye yote angependa kumuuliza swali Kristoff, uwanja ni wako tafadhali. Introduce yourself, jina kwanza. Make sure your mic is on. Yeah. Sawa. Yeah.
Kwa majina ni Nasty Sage.
Yeah.
Official Nasty Sage kila mahali.
Yeah.
Oh, mimi ningependa kuuliza, okay, sisi wote hapa ni wasanii.
Yeah.
We are all dancers, wengine bado wanaimba na bado wana dance. So ningeuliza, as in kwa hii journey yako ya industry, as in wewe kama msanii, ni nini tuna expect? Unajua si we are growing. Nini tuna expect kupata nao kwa njia, na unaweza tu advise aje kama ma upcoming, hata wenye wana watch, wenye wako nyumbani wana watch bado wasanii, advice yako kwetu?
Yeah.
Kubali criticism. Wasanii wengi wenye wanakama hapo hawataki kuambiwa hii song bado. Unajua? Ukiona msanii mwenye ame make it anakuambia hii song bado, usichukulie vibaya. Anatry kusaidia because mabeste zako wanaweza kupa kuambia. Wakwambia ni kali, toa.
Yeah.
Ukifika huko nje unatukanwa kwa comments. Julikana kusikia. Hiyo ndo advice because nime notice kuna wasanii wanatumia ma songs.
Yeah. Yeah.
Zile kali muambia ukweli. Kuna ule unamwambia ni aje change hapa hapa na hapa, naambia kwani unafikiria wewe ni Jay-Z nini?
Yeah.
Unajua wanaanza kuambia vitu hazieleweki.
Yeah. Yeah.
Kubali criticism, I swear uta make it.
Kabisa.
Alafu ya mwisho ningeuliza juu sisi ni madansa hapa, nimesikia kuna video.
Kuna video mnaweza dance manze, tufanye kitu. Tunaweza panga.
So unaweza tupeleka na rada.
Acha Clemo ataongea na nyinyi hapo.
All right. As you can see that guy, tall guy yuko pale hivyo, mtaongea na after this.
Sawa, asante.
All right, swali la mwisho kindly from a lady. Tafadhali swali la mwisho tukimaliza. Msichana yote kuna swali kwa Kristoff? Hamna swali? All right. Nani yuko wapi? Yuko wapi? Songa mbele. Yeah.
Sawa sawa, tuende kazi.
Sawa, kwa majina ni Dela. TikTok hapo red flag kila mahali. So my big question is like this. Kuna msanii anamkam, alafu unajua hii generation yenye tuko and the parents that we have, most parents hawa support talent ya watoi wao. For example, sisi wenye ni madansa, ukiambia mzazi unaenda dance, hiyo ni drugs, that's something like hyping. They want education tu ndio ikwe the only thing. So hiyo ni challenge kwa upcoming dancers, artists, anything outside there, si ndio? So kwa wazazi, nini unaweza waambia?
Hata mi star nikianza pia mi my mom, my dad alikuwa sha pass your time.
All right.
She was not okay with the music, una get? We ifanye, we ni mtu mkubwa. At the end of the day madhako atakuwa naye forever, unaona? So hata kama nakwambia iwezi, we kama umeona focus na umeona vision, we endelea kuifanya manze.
Kabisa. Yeah.
I think career inalipa more than employment.
Kabisa.
Yeah.
Alright, mazee, mimi nashukuru mazee kufika hapa siku ya leo. Imekuwa long time kutoka last time tukishoot video na Boy, si ndio?
Manze.
Imekuwa poa, so tutapatana. Lakini kwa sasa ningependa kupata nafasi DJ Dewizi yuko pale acheze kiyeye aweze kuintroduce for the first time.
Yeah.
That's a brand new song. It's called Big Band Party.
Yeah. Out on YouTube right now manze, subscribe Kristoff MW.
Yo. Kabisa.